Cha Huduma Kuu, na anayetuletea hichi kipindi ni Uncle B.
Ya, na kwa wakati huu napenda kwaya ya shule kama unavyoona hapa mbele wanaweza kumtangulia aliyejiandaa na somo. Pia baada ya kwaya ya shule tutaimba wote na Saubedi atatuongoza kwa ajili ya kukaribisha waliojiandaa. Kaeni wasikivu, tumsikilize, tusikie somo kwake, maana ana mambo mazuri aliyotuandalia.
Amina.
Tusimame. Wimbo nambari 12. Praise God from
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiye mwanzo na wewe ndiye mwisho. Hatuna mwingine awaye yote tunayemtegemea. Hatuna mwingine awaye yote atakayekuja baada yako. Na kwa sababu hiyo tunakuja kwako uliye Mungu muumbaji wetu siku na mchana huu wa leo. Jidhihirishe katika nafsi zetu. Weka tumaini jipya, weka wokovu mpya na imara usiokoma. Zungumza nasi siku ya leo, tukatembee nawe. Ni katika Kristo tunaomba, amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Fungu kuu inatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 45. Inasema,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Makambi Kusekwa Memorial Secondary School 2021. Itakwenda hata njia itakaposonga. Basi katika ibada yetu mchana wa leo, nipende kuwakaribisheni nyote, na kwa kufungua kipindi chetu niwaombe sasa tusimame wote tuimbe wimbo wetu wa mkutano, wimbo namba 138. Karibuni.
Mbariki mhubiri, basi tuweze kutubariki tuweze kulielewa neno kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo.
Makambi Kusekwa Memorial Secondary School 2021. Nitakwenda hata njia ijaposonga. Basi nipende kuwakaribisha katika ibada mchana wa leo. Nipende kutoa utambulisho mfupi. Ibada yetu mchana wa leo ambao wamewahudumia ni hawa wafuatao. Mimi ambaye ni mwenyekiti katika kipindi cha ibada mchana wa leo, naitwa Elda Rafael Mase, nafikiri wengi mnanifahamu. Lakini tumehudumiwa na binti Elika Cheo kwa fumbo kuu pamoja na ombi. Na mhudumu wetu wa leo si mwingine ni Daniel Mlengela. Basi yeye atakuja kusimama na kunena neno la Mungu mchana wa leo baada ya kwaya ya Sarunda kumaliza kuimba. Basi nipende kuwaleta kwenu kwaya ya Sarunda kwa wimbo ambao baada ya wimbo mhubiri wetu wa leo atasimama. Karibuni sana wote kwa ajili ya neno mchana wa leo. Tukae kwa utulivu ili tuweze kujilisha neno la uzima. Karibuni kwaya.
Kusekwa Memorial Secondary School 21. Nitakwenda hata njia ijaposonga. Kipimo cha uwezo pia wa kumbukumbu ni kupewa sentensi ndefu. Ukiwa mtoto mdogo sana unaanza Yesu penda, baadaye Yesu penda mimi, baadaye Yesu Kristo ananipenda mimi, baadaye Yesu Kristo ananipenda mimi na wewe, baadaye Yesu Kristo ananipenda mimi na wewe, anataka tumpende. Sentensi zitakuwa ndefu hivyo hivyo mpaka baadaye. Sasa ninyi mna uwezo sasa, msijiumeume. Makambi Kusekwa Memorial Secondary School 21. Very good. Na asante sana waimbaji tena kwa wimbo mwingine, wimbo makini. Nimeunganisha maombi, somo lililotolewa na Pastor Philip George, nimeunganisha na hili, na nilikuwa najiuliza hivi, tusingekuwa na waimbaji ingekuwaje siku zote? Maisha yangekuwa magumu magumu kidogo. Nyimbo zina, ukiacha zinalainisha, ukiacha neno la kuburudisha, lakini zina upandikiza na kurudia rudia ujumbe, kuukaririsha. Kwa hivyo ukiimba hata ile chorus mambili matatu imezama. Lakini najisikia heshima, japo tuna muda mchache kufika saa 6:30, nisikia heshima kumwita baba yangu aje hapa apige gitaa aimbe, alafu tutatumia muda vizuri, si ndio? Hizi bahati ni za makambi tu. Yaani nisikia wanapiga mara moja moja tu. Mletee microphone. Mletee microphone mumshikilizie kwa tabasamu lote. Usiende mbali sana baba yangu, kaa hapa hivi. Wanaleta ataimba, atamtukuza Mungu. Hii ni kuencourage vijana, palilieni talanta zenu. Hata ukiwa mzee kama hivi bado unaweza kuwa baraka. Unajua mbinguni nako unasikia tutavipiga vinubi. Anza kujifunza leo. Yes. Bado microphone ya kuimbia. Mwekee, nataka sauti yake ya kuimba na hiyo anayopiga visikike. Na hiyo zima inayokuja ni ya microphone yangu au ile iliyowashwa izime? Okay, ngoja baba yangu kidogo. Kuna nyuzi hapo haijakaa vizuri. Moja, ndio. Shuka tu chini. Hiyo hiyo. Ngoja kidogo. Sitaki haribu. Piga. Inapiga.
Haleluya. Tunamalizia korasi ya mwisho sasa, na wewe onyesha kusikiliza, sikiliza maneno hayo ya mwisho katika korasi.
Tutamwelewa, mwisho wa kazi tutamwelewa,
Haleluya. Ni nani kwenu anayepiga pia gitaa hapa? Kwamba mfuate babu yenu mchungaji mwalimu angali hai, pata nafasi jifunze. Haleluya. Kati piano inapiga katika kile. Inueni mioyo kwa Bwana, ipazeni sauti zenu, imbeni ukuu wa Mungu, maana yeye ni mwema. Dunia ikae kimya mbele zake Bwana Mungu, na ibada itakuwa njema. Yeah. Tunapanda kii tena, tunapanda. Ngoja tena mwalimu. Inueni mioyo kwa Mungu, zipazeni sauti zenu, imbeni ukuu wa Mungu, maana ni mwema. Dunia yote ikae kimya mbele zake Bwana Mungu, na ibada itakuwa njema yenye kumcha Mungu. Tuombe. Baba Mungu wetu, tunaomba ukubali ibada yetu ya leo. Kubali kuomba kwetu, kuabudu kwetu, ili ibada iwe na maana. Asante kwa waimbaji hawa, asante kwa aliyeandika nyimbo kwa kwaya zote hizi. Jina lako liendelee kutukuzwa na kunyanyua vipawa. Tusimwone tu mzee wetu, nyanyua vipawa kwa watoto hawa. Ni katika Kristo tumeomba, amina. Katika 15 hizo salia, niwakumbushe yafuatayo. Daudi sasa anabeba mikoba, anakuwa ikulu, anapiga chombo. Mfalme akipata ahueni, Daudi anarudi kuchunga, anachunga kondoo.
Natazama baba yake anamwita, mwanangu Daudi, kwa vile kaka zako watatu hawako hapa nyumbani, ninakutuma uende mpaka huko waliko ukawaangalie, wapelekee vitu hivi vichache. Ninampenda Daudi, hawaachi hawa wanyama wake vibaya, anawaacha na mwangalizi, anawaacha na mtu kuwachunga wanyama, hawaachi hivi. Nenda tu slide iko mbele. Na ya kwamba anapokwenda anagundua kaka zake wako katika vita, anagundua kuna pande mbili za makundi yanayopigana. Huku kundi moja linao Waisraeli ambao wanaonekana wametota, wanaonekana wamelegea, wanaonekana hawana namna, wanaonekana ni dhaifu wa mawazo, inaonekana tayari wana msongo, inaonekana hawana majibu, inaonekana hawajui itakuwaje, maana ni siku kadhaa wako hapo, wamekuja kupigana, lakini wameweka silaha chini, na kila saa, kila saa wanapotokeza wanachungulia, wanasikia kelele, wanarudi. Kiongozi wao ambaye alipaswa kuwa jemedari, akiwaongoza, akiwatangulia, yuko ikulu. Sauli hajui cha kufanya. Pengine kama ilivyokuwa kawaida, wangeliulizana, sasa Mungu anasemaje? Si umuulize Nabii Samuel. Nabii Samuel alishaenda zake, yuko Rama, hana habari nao, hana nafasi nao, maana alishaomboleza, ashafunga ukurasa. Daudi anakuja katikati yao, anawaangalia kaka zake, kwa nini wamekaa tu? Kwa nini hawajui wanafanya nini? Natazama, wakati anashangaa akiangalia upande wa pili, ndipo anaona Wafilisti wanasema, ninyi mlikuja huku, mmekuwa mkitupiga kila mara, lakini ardhi hii ni yetu, ni yetu. Ninyi wachokozi, mlishawahi kutupiga, mlishawahi kutuonea, ninyi hamfai, ninyi mnapaswa kuondoka. Go, ondokeni, wasumbufu. Na kana kwamba wakipiga makelele hivyo ndivyo wanakuja mtu aliyeshiba. Huyo aliyeshiba umchukue Pastor Mchome, mzidishe mara tatu hivi. Sinaujua urefu wake? Si anaanzia mlimani kwenda juu, sisi tunaanzia chini. Basi mshushe chini, umzidishe mara tatu. Ameshiba. Nachotaka kusema, huyu mwanaume alipokuwa akishuka, alifungua mdomo wake, aliongea maneno mazito ambayo kila aliyekuwa pale kwa hofu ya maneno, Waisraeli wote walirudi hemani, walirudi kutulia. Ni nani kwenu mwenye uwezo, mwenye nia aje vita iwe kwanza kati ya mimi na yeye? Watu wawili, akinishinda tumeacha biashara ya kupigana, lakini nikimshinda, oh, mimi sijawahi kuona kwenye vita eti mnakwenda wako mko 200, 300, 400, eti mnatanguliza mtu mmoja. Hii sio vita ya ng'ombe kwamba ng'ombe wapigane. Kwa vile kisa na kifahamu, nataka niwapeleke tu moja kwa haraka. Daudi anasikia Goliati akitamba, anasema, kijana hiki nini ujinga huu? Ni nani kwenu mwenye uwezo? Ninyi si mmekuja kupigana? Ninyi si mnamtegemea Mungu? Ninyi hakuna hata Mungu wenu huyo ni bure. Nani? Mungu Bure, haiwezekani. Daudi anampata kaka yake, anamwambia, kaka yangu, umekaa hapa, hata wewe mwenye uwezo. Sema, nyamaza, nyamaza. Tena ulipoondoke hapa urudi kwenye kondoo kule, umemwacha nani? Ondoka mara moja. Daudi kana kwamba sikii, anaondoka anaenda kwa mtu mwingine. Kaka zake anaenda kuwasimulia, habari zikaanza kuvuma. Rumors, unajua watu wanapenda rumors, eh? Penda sana ukisikia habari katamu katamu. Hey, kuna mtu. Mfalme akipata habari, kuna mtu bwana yuko tayari kupigana. Huyu ndiye kila kitu, ana uwezo wa kupigana na Goliath mara moja akamaliza. Huyu ni binadamu wa ukweli. Kumbe tulikuwa na mtu hatujamuona, yawezekana yana uwezo kabisa. Yaani he's a giant, another giant, he could fight. Huyu habari zinafika kwa mfalme, anasema hey, namtaka huyo huyo anaweza kupigana, maana kama ni mtu wa kwanza kupigana si Sauli. Mlete huyu mtu mkubwa. Anapoletwa mtu huyu ni kijana kadogo, jina lake Daudi. Huyu Bethlehemu, mwana wa Yese, mchungaji wa kondoo. Nakimbizana na muda, lakini anaambiwa bado subiri, anaambiwa wewe kijana waweza kweli kupambana? Mbona hata huna uwezo, huna ujuzi, huna maarifa? Yaani wewe una nini? Si ni form 2, form 3, hujui chochote. Sikiliza, siku moja wakati nikichunga, nalimuona simba, na siku nyingine hata